Tukiendelea kuripotia taarifa kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, taarifa kutokea nchini Marekani zinaeleza kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden asema atalipiza kisasi kufuatia shambulizi la wanajeshi wake nchini Jordan. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa ameamua jinsi atakavyojibu shambulizi la drone lilowaua wanajeshi wake watatu nchini Jordan. Rais Biden ambaye hakutoa maelezo kuhusu hatua hizo, amesisitiza kuwa hataki kuanzisha vita pana katika Mashariki ya Kati. Biden akikabiliwa na shinikizo katika mwaka wa uchaguzi nchini Marekani amesema kuwa Irani ndiyo inayosambaza silaha kwa watu waliofanya shambulizi hilo hatari kwenye kituo cha kijeshi. Hata hivyo, ikulu ya White House imeonyesha kuwa huenda ukawa na hatua kadhaa za kulipiza shambulizi hilo la kwanza kali kufanywa dhidi ya wanajeshi wa Marekani katika kanda hiyo tangu kuzuka kwa vita vya Israel na Hamas Oktoba mwaka jana. Warepublican wamemuhimiza Biden ambaye ni Mdemocratic kuiadhibu Irani kwa shambulizi hilo lililotokea karibu na mpaka wa Jordan na Syria, huku baadhi wakihimiza kufanya mashambulizi ya moja kwa moja kwa Irani yenyewe.